Misimu mingi Yanga haijafunga goli tatu hizi kwenye ligi kuu.
Ndio maana nakwambiaje, kuna timu zinakuja kujipima kwa ajili ya ligi kuu, kwa akifunga Yanga anasherehekea sana. Umeona? Ila Yanga sasa hivi anafikiria nini afanye kwa ajili ya klabu bingwa, ndio tunachokiwaza sasa hivi. Sisi hatuvunjiki moyo kwa ligi kuu.
Uwanja wa Chamazi umeshaanza kuwa mgumu kwako
Uwanja wa Chamazi ni mzuri tu, ni mzuri na tuami.
na Muami.
Uwanja upo, tutatamba nao hivyo hivyo, japokuwa kuna mambo inabidi yafanyike kwenye huo uwanja, yatafanyika na uwanja utakaa sawa.
Mambo gani? Mambo gani yamefanyika?
Sio amechafua sana uwanja, sitajua we mpaka tangazo la bosi wetu sasa hivi halijaonyeshwa mle, sijui kuna figisu gani zinazoendelea.
Nani kachafua? Nani kachafua wakati nyinyi ndio mnachezea? Kwani kutokuonyeshwa kwa tangazo ndo mmesababisha mfungwe?
Tuna figisu nyingi sana kaka, tuna figisu nyingi sana tunafanyiwa, na sisi hatupoi na hatukati tamaa.
Nani anawafanyia hizo figisu? Lakini
Huyu lazima acheke kwa sababu katoka
katika figisu hizo mmepata penati, mmekosa Aziz Ki.
kukosa ni moja ya
Figisu gani mnazofanyiwa?
Kaka, kaka, kaka.
matokeo kaka. Siku zote umesikia, uwezo ukafanikiwa haraka, uwezo ukafanikiwa utashuka, na unajua siku zote nyoka mgulo jeru huyo ukigusa hata jani unashtuka.
Kaka basali wewe.
Ile kauli bado inaendelea kuwa Yanga hii itafungwaje? Bado ipo?
Bado ipo kauli ni ya kwetu na tunatamba nayo, kauli tunayo na tunatamba nayo. Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Na wakati huo ukiuliza Yanga anafungwaje na akicheka huyu, tunauliza Kijili uliwekaje?
Ah, Mungu huyu.
Uliwekaje? Kijili uliwekaje? Yaani ukiumia sana matokeo ya Yanga, mwambie Kijili arudishe tarehe 19 nyuma ili afanyeje? Achomoe.
Kaka, unalamba nini hapa?
Ah, Mungu huyu.
Nini? Hiyo nini?
Hii asali Tabora.
Inatoka wapi?
Nyinyi dunia ina mambo. Yaani walionipa asali. Eti ni lape.
Nani kakupa?
Ndugu yangu wa Tabora kaambia asali na wewe onjani.
Hebu mpe ndugu yako na Yanga.
Baada ya game
Mbona unalamba mwenyewe?
Nishalamba yule pale. Yanga Tabora njoo. Yule pale. Yule pale.
Lete asali wewe!
Mmiminia asali kidogo mwananchi naye alambe.
Laipo huku nyinyi.
Mmiminia asali mwananchi.
Mnakosa mambo duniani huko.
Asali.
Asali.
Dunia ina mambo.
Asali inatoka wapi?
Hii asali ya Tabora. Tabora hii.
Kwa nini umekuja nayo leo asali ya Tabora na wewe ni unaonekana mwananchi?
Yaani mimi nikikwambia yani upande ila yani upande ni Tabora. Yaani upande mimi ni mzaliwa wa Tabora. Ki nanili kihuku Dar es Salaam Young Africans.
Nia. Kwa hiyo umefurahia, unasikitika?
Kwanza nimekuwa ni mtu mwenye furaha kwa sababu timu yangu imekuwa inachekwa, kwa maana ukiangalia msimu jana imefanya vibaya mpaka yani kuponea kwenye ligi imekuwa kama ni bahati. Lakini sasa kwa sasa hivi ninachotaka kuhakikishia tulishaanza kuwasukuma ndani.
Mshanza?
Kuna sukuma ndani hapa ya mkuu wa mkoa. Hii hapa. Sukuma migambo wa Kigoma. Hao wanaojiita wao mashujaa ni migambo tu hao. Wako ndani sasa hivi. Yanga naye yuko ndani. Bado Azam, bado mtani wangu hapa.
Alikufunga kwa mechi ya kwanza kwenye ligi.
Funga nne.
Sawa, kwenye ligi nilifungwa, angalia, sawa nimefungwa, nilikuwa katika hali gani?
We. Ngoja. Umenipa asali, ngoja. Nitakuchanjia. Umenipa asali. Na ilamba ni tamu.
Endelea kulamba kwa sababu una nguvu.
We, cheza na kuchezaga. Umenipa asali sasa. Cheza na kuchezaga.
Endelea kulamba kwa sababu una nguvu.
Cheza naye ndugu zako unaone. We, usiguse kwa mnyama ana hatari, usiguse mnyama, usimguse hata kidogo babangu, usimguse.
Na mnyama sasa hivi yupo kileleni. Mnyama sasa hivi yupo kileleni.
Jamani mimi.
Atashuka kweli?
Tutakofishana hapa kwa umenipa asali. Tutakofishana kabisa.
Sikiliza.
Cheza na kuchezaga, cheza na kuchezaga ndugu yangu.
Mnyama sasa hivi mnyama yupo kileleni sasa hivi, atashuka kweli pale?
Jibu kwanza kule, uko live.
Anamshusha nani? Nani kumshusha? Nani kumshusha? Nani?
Yanga.
Nani?
Yanga.
Yanga ipi?
Hii ya Kijili.
Wewe, marefa wameitwa, marefa wote. Nisikize kwanza.
Ya Kijili.
Marefa wote wa nchi wameitwa. Wakaambia kama mtaki tunachukua Sudani wale. Ngoja marefa wa Sudani wanaomba kazi hapa. Wapa Tanzania hapa. Wameitwa marefa wote wakaambia kama mtaki mshindwa kazi, tuwachukua Sudani. Leo hii marefa wote wako timamu.
Mjomba, mimi nataka nimjibu vizuri.
Marefa wote wako timamu.
Yupo sahihi mjomba, ila mimi nitamjibu vizuri. Kujibu kwako na kusema kwamba marefa waletwa kutoka Sudan, upo sahihi. Kwa sababu kulingana hata sisi wanayanga tushaisoma mechi na tushajua ligi ya Tanzania inaendaje.
Of course, of course.
Kwa na nyinyi Yanga mnataka marefa kutoka Sudani?
Sawa sawa. Marefa wanaoita Simba, kwa sababu ukiangalia katika chama cha michezo TFF wale sikalia, ukiangalia mechi Yanga na Azam ilikuwa itakuwa isichezeke hapa. Wakati Yanga anakwenda kucheza na Singida Zanzibar, mechi yake anategemea akacheze kwa Mkapa, lakini Yanga anatoka kule Zanzibar anarudi hapa.
Lakini leo mmefungwa na Tabora.
Sawa sawa.
Tabora nakubali ni timu nzuri.
Wapi waliwazidi Tabora?
Sawa sawa. Watuzidi kifupi kikubwa tuzidi Tabora. Mabeki wetu wenyewe tunawategemea sisi.
Sasa mjomba
Wote wanakaa.
Kwa asali.
Alafu asali yenyewe mbona kama na ya nani?
Hali asali.
Mabeki wetu sisi wengi wote.
Asali mbona chungu asali?
Ndio maana nilirudi kukurudisha katika TFF. Kurudisha TFF mpira wetu wa leo natakiwa wananchi tuongee katika vyombo vya habari na tusikilizwe.
Kwa hiyo zile kelele za Yanga ni atakuwa bingwa tena msimu huu
Yanga bado ni bingwa babu.
Mimi kuna swali nataka kukuuliza.
Na kama uamini Yanga bado ni bingwa.
Msimu uliopita mara baada ya kuwapiga watu 5 katika uwanja huu wa Azam, nikasema kwamba mnataka uwanja upande wenu. Vipi mnapoteza mara mbili mfululizo mnalia na uwanja?
Hiyo kitu nitakubaliana na wewe kulingana na uwanja. Katika msimu uliopita nilichukua uwanja ni wa kwangu. Lakini katika tripu hii uwanja huu kuchukua kuna hile imeingia kwa sababu Sawa sawa.
gani?
Ishara ya kwanza, uwanja ni wa kwangu wa kucheza mechi zangu nazojua mimi. Lakini